Hello my good people, mambo vipi, mpo poa, habari zenu? Welcome back to my YouTube channel and this is Kadala all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yeah. Tuko na broiler, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Nafikiri unawaona, lakini leo ni kitu cha ajabu sana. Hujawahi kusikia kuku wangu akilia hivi eh? Leo wanalia sana, wanalia kwa sababu waliishiwa maji usiku, sijui ni saa ngapi aliisha. Alafu mimi asubuhi nimeamka nikawa busy na mambo yangu. Sikuja kuangalia. Mpaka nashtuliwa huku kuku hawana maji. Ndo nasikia hizo kelele, so nimekuja kuwahudumia and their water is here. Haya ndo maji yao haya. Sasa kwa sababu wana kiu, hawataki hata kula. Yaani chakula wanakiangalia tu kwa sababu wana kiu ya maji. Wamekula sana wakitegemea watakunywa maji, lakini hawakupata maji. So hiki sio kitu kizuri. Ni vizuri sana kuhakikisha maji yanakuwepo wakati wote kwenye keji au bandani. Kuku hatakiwi kustavu na kiu, kwa sababu anapokula anahitaji ashushe kile chakula na maji. So mimi hapa nimekosa sana. Nimekuja kuomba msamaha kuku wangu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, nisamehe. Nilichoka jana, sio hata nilichoka ya nini. Oh, I'm sorry my kids. Oh, now I'm here. Oh, don't cry. Oh. Sio chanjo jamani, ni maji tu haya. Naona wanavyokimbilia kwenye maji. Naona wanavyokimbilia kwenye maji. Vyombo vichache. Nitakuwa at least niwe na vyombo vinne hivi. Naona wanavyokimbilia kwenye maji. Sasa hapa ni mbilinge hapa. Unaona, yani walikuwa wana kiu kweli. Ah, jamani, nimewaonea, Mungu anisamehe. Walikuwa wana kiu kweli, cheki wanapokunywa utafikiri wameachwa na masaa ya chanjo. Wewe. Sio mchezo. Nimekosa jamani, mnisamehe my kids. Forgive me. Oh. Wale kule ndo hawataki shida wale, wanasubiri kwanza wanywe, wakimaliza ndo wao waje. Hawataki shida kabisa. Utafikiri ni siku ya chanjo. Sio chanjo jamani, ni maji tu ya kawaida, ni dawa hii. Ni kwamba wamesuffocate for a long time without water. That's why you can see them like this. So wakishakunywa maji sasa ndo watarudi kwenye chakula. Si unaona hata hawa vyombo viko vitatu tu, vitakuwa viwe vinne. Na hapa patakuwa hapa pana chombo nitaweka baadaye. Yes. Kama ambavyo mnaona nimekosa mimi, nimekosa sana, ndio maana ninawaomba msamaha vifaranga wangu. Godo. Nawapenda sana jamani, mbarikiwe na Bwana, msiwatese kuku bila maji unless ni siku ya chanjo. Sawa wapenzi eh? Ciao.